Benki na bila kuwa na contacts za moja kwa moja na vitu vingine vya namna hiyo. Sherehe za aina mbalimbali ambazo zinafanyika katika maeneo yetu, maeneo ya mazishi na vitu vingine, hakuna haja ya kwenda pale tukakaa pale ubwabwa tukaketi, watu wanajumuika kwa wingi na nini. Tunaweza tukafanya express kwa namna tutakavyoona inafaa, alafu tukaondokana na tatizo hili kuliko kuwa na mikusanyiko mikubwa ambayo itakuwa inatokea katika mkoa wetu wa Tabora. Tunapomaliza mkutano huu, ni vizuri wafanyabiashara wote walioko katika mkoa wa Tabora wakajua. Na naomba sana wananchi watuelewe katika jambo hili. Msikubali kuingia kwenye duka la mtu ambaye yeye hata kwa ameweka pale ndoo ya maji ambayo yanatiririka. Wananchi msikubali. Mwambie wewe hataingia katika duka lako kwa sababu tunajua kwamba sasa hapa atapita mtu, kumbe watu wanawa mikono. Na tuombe viongozi wetu wa serikali walioko katika halmashauri zetu wakae mahali wa monitor vizuri kuangalia kwamba watu wanafanyaje. Mitungi ile inawekwa pale, ndoo zinazowekwa pale lazima ziandikwe kabisa, nawa mkono, tena andika kwa herufi kubwa, nawa mikono hapa. Lazima wahakikishe kwamba wanakuwa na ndoo maji ambayo ina control hizo ambazo tunazungumzia. Sasa hivi tunajaribu kuangalia pia na bei ya hizi disinfectants. Tulipata habari kwetu sisi hatujawa na matukio ya namna hiyo kwamba wako watu wengine, na Mruto tukushukuru kwa sababu najua ni kitu ambacho unakusudia kufanya hapa, kwamba watu wamepandisha bei na nini. Tutakuwa wakali sana. Uweze kuchukua janga hili ukalifanya sasa wewe ndio mahali pa kutengeneza faida kibao. Hatuwezi kuruhusu jambo la namna hiyo. Kwa hiyo nataka halmashauri zote zihakikishe kwamba tuna monitor bei hizo. Kitu kilikuwa ile wengine sana sana 3,000, 2,500 zinazokwenda kwenye 5,000 itategemeana kwamba ni aina gani, lakini tunasikia mtu unaambiwa kwamba tumepata habari huko kwetu sisi hatujaiona hiyo, inakwenda mpaka shilingi 30,000. Sasa shilingi 30,000 kwa mwananchi wa kawaida hapa ni kwamba tutakuwa tumeshindwa katika mkakati huo. Kwa hiyo niwatake maafisa biashara wote wa mkoa kufuatilia kwa karibu bei zinazotembea katika hizi dawa na hizi disinfectants ambazo tumezungumzia hapa. Vyovyote vile itakavyokuwa, na wataka wananchi wote wa mkoa wa Tabora kujua kwamba hili ni janga la dunia. Tusipokuwa waangalifu tukatekeleza wajibu wetu, tutaangamia kama mkoa.
Kwa mkoa wa Tabora, hali ya ugonjwa kwa mkoa wa Tabora mpaka kufikia leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatuna mgonjwa yoyote ambaye aliyethibitika kuwa na ugonjwa huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatua zilizochukuliwa na mkoa kukabiliana na ugonjwa huu. Kwanza, mkoa umeendelea kuimarisha ufuatiliaji wa ugonjwa huu kwenye vituo vyote vya kutolea huduma za afya pamoja na wageni wanaoingia katika mkoa wetu kutoka nchi zilizoathirika. Pia tumeendelea kutoa tahadhari ya ugonjwa huu kupitia halmashauri zote za mkoa huu. Tatu, mkoa kupitia halmashauri umeshatenga vituo maalum ambavyo kitaalamu vinaitwa COVID-19 Isolation Centers kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa wenye maambukizi ya virusi vya corona endapo watatokea. Mchanganuo wa vituo hivyo ni kama ifuatavyo. Kwa Tabora Manispaa ni kituo cha afya Maili 5 ndo kilichotengwa na hicho ndo kituo kitakachotumika kama kituo kinacho cha mkoa. Katika halmashauri ya Uyui ni zahanati ya Ilolangulu, halmashauri ya Nzega wilaya Nzega DC ni zahanati ya Nkiniziwa, na Nzega TC au halmashauri ya Nzega mji ni kituo cha Itilo. Halmashauri ya wilaya ya Nzega wilaya ya Igunga ni zahanati ya Mwayunge, na halmashauri ya wilaya ya Urambo ni kituo cha afya Usoke Mlimani. Kaliua ni zahanati ya Kasungu na Sikonge ni kambi ya Wakoma iliyoko Sikonge. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia waganga wakuu wa halmashauri zote na waganga wafawidhi wa hospitali zote za serikali na binafsi wameshaelekezwa kuandaa vyumba maalum katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa ajili ya kuwahudumia washukiwa wagonjwa huu wa COVID kwa muda kabla hawajahamishiwa kwenye vituo maalum vilivyotengwa baada ya kudhibitika kuwa na ugonjwa huu. Vyumba hivyo vimeshaandaliwa.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.